Na Sowah alikuwa akituhumiwa kwa makosa kadha kadha ya utovu wa nidhamu. Kamati ikajiridhisha ya kwamba mchezaji huyu ana makosa ya utovu wa nidhamu. Baada ya kujiridhisha huko akapewa adhabu. Adhabu ya kwanza ni faini, na adhabu ya pili ameamrishwa aende akafanye mazoezi na timu yetu ya vijana chini ya umri wa miaka 20.
Guys, sio kwamba Sowah hana nidhamu, ila Sowah timu ya ndoto yake ni timu gani? Utakutana ni Da Young Africans. Wachezaji wengi wanapotoka nchi zao wakija ligi ya Tanzania wanatamani wapate mafanikio, na timu yenye mafanikio kwa sasa hivi ni Da Young Africans. Guys, sio Sowah peke yake. Wachezaji wengi wa Simba wanataka kucheza Yanga kwa sababu Yanga ndio timu yenye mafanikio. Nakupa mfano. Clatous Chota Chama kipindi yuko Simba alianzisha vurugu hivi hivi, akaonekana hana nidhamu, akapelekwa kamati ya maadili. Kumbe Chama lengo lake ilikuwa ni kubeba kombe. Kaenda Yanga akabeba kombe, karudi Simba, hapo katulia, anatafuta zake hela ya kustafia. Kwa hiyo guys, wachezaji wengi wanatamani kupata mafanikio, kubeba makombe, kuvaa medali, lakini unakuja Tanzania unaambiwa Simba hajachukua ubingwa wa miaka 5. Timu inachukua ubingwa timu gani? Yanga. Huwezi kutamani kucheza Simba, utatamani kwenda Yanga. Yanga wanalipa mishahara, Yanga wanabeba makombe, Yanga ndio timu inakuja kwa mafanikio kwa spidi. Nani anatamani kucheza Simba? Kwa hiyo niwaambie ukweli, Sowah ni kijana mwenye nidhamu na ana heshima zote, sema hataki kucheza Simba kwa sababu Simba ni klabu ambayo haina mafanikio kwa sasa. Anatamani kwenda kubeba kombe, kuvaa medali, apambane na timu ambayo itampa historia, timu ambayo itampa heshima, timu ambayo itamvisha medali na kunyanyua makombe. Na sio Sowah, wachezaji kibao wa Simba wanatamani kwenda kuchezea Da Young Africans kwa sababu unavotaja Da Young Africans unataja klabu namba 1 yenye mafanikio. Sowah mtamsimamisha, mtampeleka kamati ya vijana, hawezi kuwa na nidhamu kwa timu ambayo haina mafanikio.